Chama cha wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu kimeahirisha mgomo wake wa wahadhiri uliotarajiwa kuanza leo katika vyuo vikuu nchini. Kwenye taarifa, Katibu Mkuu wa UASU Dr. Constantine Wasonga amesema kuwa kuahirishwa kwa mgomo huu ni kutoa nafasi kwa mazungumzo kati yao na serikali. Kamati kuu ya chama hicho ikisema kuwa imekuwa ikikutana na baraza la vyuo vikuu vya umma kuangazia utekelezwaji wa mkataba wa mwaka wa 2017-2021 tangu ilipotoa ilani ya mgomo tarehe 23 mwezi huu wa Agosti. Aidha, wizara ya elimu ya juu na ile ya leba pia zimekuwa zikihusika katika mazungumzo hayo. Wahadhiri wanalalamikia ukosefu wa utekelezwaji wa mkataba huo wa shilingi bilioni 8.8 za nyongeza na marupurupu, wakisema vyuo vikuu vimeshindwa kutekeleza mkataba huo.